Hello, mambo vipi guys? Hope mko poa. Sasa leo nataka niongee kitu kimoja kidogo tu kiko serious sana ambacho watu wengi hawakizingatii. Leo nataka nizungumzie prime time ya watu wote, lakini nitagusa watu wote, lakini nitagusa tatizo kubwa sana ambalo linatokea au linaendelea sana kwenye jamii sasa hivi. Unajua sasa kwa wanawake, unajua kuna kitu kimoja watu hawagundui. Mimi hapa siongei kama mtaalamu yoyote, kama daktari au siongei kama mtaalamu au professional fulani. Mimi naongea tu kama mtu ambaye mwenye kufuatilia vitu kidogo, kujua mwanamke jinsi anavyoendelea kuwa na umri mkubwa ndio thamani yake inashuka. Sio kwa maana mbaya, nisieleweke vibaya. Kwa wanawake the way anazidi kuwa na umri mkubwa ndio value yake inashuka au inakuwa ya kawaida. Mara nyingi kwa mwanaume anapozidi kuwa na umri unaosonga juu, value yake inakuwa inapanda. Ndio maana tunatofautiana hata katika target. Mwanamke huwa anakimbizana sana na umri katika kufanya maamuzi ya kuoa, kuolewa, labda au kazi, kupata mtoto, sijui ndoa, nini nini, vitu vyote. Mwanamke anakimbizana sana na umri, na stress kubwa kwa wanawake huwa inatokana kutokana na umri. Yaani anapoangalia, anapokuwa age yake, anaanza kupata msukumo ule, anaweza akafanya hata maamuzi kwenye maisha kutokana na umri. Sasa leo nataka nizungumzie prime time, na kuna kitu kinaitwa jinsi gani wanawake wanavyoharibu maisha yao kwa kukurupuka kwenye maamuzi hapa, hususan kuwa na multiple sex partners. Yaani wanawake wanaona sex ni jambo la kawaida sana, mabinti wengi saizi, lakini sex ni jambo ambalo linaamua maisha yako yaharibike au yasiharibike. Watu wengi wafahamu hicho kitu, na sio tu kwa wanawake, hata wanaume, lakini wanawake ndio inawaathiri zaidi. So kuna kitu kinaitwa dependent personality disorder, wengine wanaita DPD. Hili ni tatizo kubwa sana, watu wengi hawajui, na ndio maana ndoa nyingi saizi hazidumu au mahusiano mengi yadumu au mahusiano mengi yanaishia njiani. Nitakupa mfano mmoja. Ukikutana prime time, muda wa thamani, muda wa dhahabu, muda bora kwa mwanamke katika maisha yake ni muda ambapo mwanamke anakuwa na umri kuanzia miaka 18 kuja 20, 18, 19, 20, 25 mpaka 30. It's a prime time. Yaani muda huu binti au mwanamke kwenye muda wa miaka 18 mpaka kuja kwenye 30 hapo, ni muda wa thamani sana kwa binti. Na huu muda ndo mabinti wengi wanavuliwa sana nguo, wana sex sana na vijana, wana sex na wazee, wana sex na watu, wana sex na watu wote bila kujali. Huu muda ndo unakwenda kuua maisha yako. Ndio maana una sex na watu wenye hela au wasio na hela au unaowapenda. Nitakuja kukwambia kwa nini hii inaharibu kabisa maisha yako. Inawezekana sio kinini kwenye maisha ya nje utakuwa uko vizuri, lakini inakwenda kukumaliza. Ndio maana mwanamke unatakiwa unafanya vitu, yani mtu wa kusex naye au watu wa kusex nao, huwa unafanya kwa mahesabu makali sana. Umeona eh? So nasema kwa nini mwanamke anakimbiza maisha yake. Kama nilivyosema, mwanamke muda wake wa thamani umri wa kuanzia miaka 18 mpaka 30. Maybe na baadhi wenzetu ripoti nyingi za kitaalamu zinasema mpaka maybe unajua maybe mpaka miaka 40 hivi mwanamke ndo anakuwa yupo kwenye value, yani anakuwa yupo kwenye thamani huo muda. Wanaume imetofautiana. Mwanaume anaweza kuanzia kwenye miaka 30 mpaka 40 mpaka 50 hata mpaka 60, mwanaume anakuwa bado yupo kwenye value ile, thamani yake inakuwa bado yupo kwenye peak. Sasa kuna wimbi la watu wengi saizi, wanawake wengi sana au wadada wengi sana hawana furaha. Yaani ukimwona nje mzuri, anavutia, anatabasamu, ana kila kitu, lakini hana furaha. Guys, maendeleo yoyote au mafanikio yoyote, iwe kibiashara, kifedha, kiajira, kikazi, kiuchumi, kiroho, kidini, lazima yaanze na amani, furaha. Sasa basi unakuta binti mpaka anafikisha miaka 30. Obviously binti mtu yote, sio kwa wote, ila kwa kiasi kikubwa ukisikia binti kafika miaka 30 ni binti ambaye hawezi kukudanganya kwamba eti kalala na mwanaume mmoja tu maisha yake yote. Wapo, lakini huyo atakuwa muongo. Ukisikia binti amefika miaka 30, kakumbana na mishale mingi, guys, kakutana na mambo mengi ya kuogofya. Kwa hiyo unapokutana na mtu anakwambia ana miaka 30 au 32 au 33, huyo mtu huwezi kumdanganya chochote kuhusu ulimwengu wote. Sasa basi, Unakuta binti ameshawahi kulala au amesex na wanaume tufanye wanaume 25 au 30 au wanaume 40. Huyo binti hana uwezo tena wa kuconnect feeling. Unajua mtu ili afaulu kwenye ndoa au mahusiano yale strong, ni lazima ajiconnect kihisia au ajiattach kihisia na huyo mwanaume, sawa, ambaye anamuoa. Sasa sasa hizi watu wengi wanakwenda kufunga ndoa lakini unakuta mtu anafunga ndoa, huyo mwanaume ambaye ameolewa naye hana connection naye, yani hana, yani kwenye hisia, yani ile ya ndani kabisa kwenye ulimwengu wa hisia hawako connected, wamekuwa detached, yani wametengana. Na hii inasababisha kwamba mwanamke ameshalala na wanaume kwa mfano 25 au 30, kila mwanaume atakayekutana naye mwingine, mwanamke ataanza kufanya evaluation, ataanza kumcompare kwanza na fulani yule alikuwaga hivi, fulani huyu yuko hivi, yani kuna vitu vinamdisconnect wa mwanamke taratibu. Ndio maana wanawake wengi waliolala na wanaume wengi sana, wachache sana ukiwakuta wana amani, wana furaha, yani na hata ukikuta na amani huyu mume wake mpya, yani kuna sehemu tu yani hawako connected kihisia, kwa sababu mwanamke tayari amejiunganisha na DNA za wanaume wengi aliwahi kulala nao. Na ndio maana kuna baadhi za mataifa ya wenzetu mwanamke anakutwa bikra huko Uarabuni na wapi mpaka anapoolewa. Sio kwa maana alikuwa hana akili, inahitaji emotional connection, yani ili ndoa idumu, ili mahusiano. Ndio maana siku hizi ndoa nyingi zinavunjika, watu wanaangalia matatizo ya juu juu tu, lakini unakuja kumuoa binti ameshalala na wanaume 45, unatarajia nini? Huyo binti hawezi kuwa connected na wewe, kwa sababu since day one, kadri unavyokutana na mwanaume ndio unapozidi kufuta connection na mwanaume utakayemtaka au utakayekuwa naye. Ni tatizo kubwa, na natamani niongee kitaalamu kikubwa sana. Hii DPD, dependent personality disorder, hii ni tatizo la akili ambalo mtu anaathirika na namna yake ya kufikiria au watu wa namna hii. Ndio maana wanawake wengi sana ukishafikisha miaka 30 hapo, wengi kwenda juu, wanakosa ule uwezo wa hisia, wa kufeel hisia, wanapoteza uwezo wa kujiamini, self esteem, yani kujikubali, kujiamini. Mwanamke anahitaji attention, attention seekers, yani mwanamke lazima asifiwe na mtu ndo ajione kweli yeye mrembo. Mwanamke lazima alale na mtu ili ajihisi yuko sawa sawa. Mwanamke lazima atongozwe. Mwanamke asipotongozwa wiki, mwezi, anaona there is something is not okay. Hey guys, matatizo ni real. Haya issue ni acha kutumia uvulana wako, usichana wako kujiona shujaa, kulalalala na watu ovyo. Huu unatengeneza sumu ambazo na hao watu wa namna hiyo huwezi kumfanya awe na furaha. Unaweza ukamwoa mwanamke ukampa kila kitu, magari, nyumba, meli, maduka, still anataka kwenda nje kwa sababu ya vitu kama hivi. Ni tatizo kubwa. Nitakuja kuongea sehemu ya pili, what is your problem, inakuwaje, na mtu wa namna hii ngumu sana kumfanya awe na furaha. Binti, na ndio maana mabinti wengi saizi mitandaoni wana mental disorder, sio kwa ubaya, na wakaka wengi sana wana matatizo ya akili, wana vitu ambavyo hawajafanyia healing, wanaenda wana jump from relationship to relationship. Wana mtu saizi wanaruka tu na sifa, amelala na yule wiki moja ameachana, amelala na huyu. Men, unajimaliza. Hii ni kwa leo tu, nilikuwa nataka nizungumzie ku have sex na multiple partners, kuwa na mapartner wengi unaofanya nao mambo ya kingono ni hatari zaidi.